Sumu iliyopakiwa kwa jina la chakula.
Once it gets to your body, within 5 hours, it will have been circulated everywhere inside your body. Everywhere, including the toll.
Kwa wanaotetemeka, waliopoteza hisia mwilini kwa kufa kwa baadhi ya viungo, kisha kuna waliopoteza wapendwa wao kwa magonjwa sugu.
Hii koo iko na ugonjwa mpaka hapa, hiyo kansa. Nasikia mwili iko ovyo ovyo, haina nguvu. Nasikia hata kutembea, nasikia hii miguu haiwezi kuenda vizuri. Madaktari walisema hii madawa tunaweka kwa shamba ndio inaharibu sisi kwa mwili.
Hii mikono kushika kitu sisikii, mguu kwenda kama misumari iko kwa miguu. Ikiwa kwa mkono mimi naiona niko naye, lakini kwa mkono wangu haiko.
Ila ni biashara kwa wengine, watu waliokosa utu.
Drama ama jeneza mtu amekufa, unakuta imefungwa na nduthi. Jua huwezi simama barabarani huku unaulizia maswali ati hii nini imebebwa, hii nini haijabebwa.
Wanaongozwa na tamaa, ila kuu zaidi ni kwamba ni wavu wa watu wanaojua watu kule juu.
Some of these guys, they know the systems. We have a feeling some of them are protected by the same systems that are supposed to be enforcing the law.
Tulikutana kwa mara ya kwanza na Lucy Makena katika kijiji cha Mbaria ambapo zaidi ya wakulima 10 wameaga dunia kutokana na saratani. Wengine wanapambana na ugonjwa wa neva, ugonjwa wa Parkinson na matatizo ya macho.
Wakati ugonjwa ulijulikana ilikuwa late. Na yeye mzee ndio alikuwa mzee wa miaka 85. Aka lose hope, akaona kansa ni kama haiponi. Na yeye ku lose hope, huu ugonjwa uliweza kuenda na yeye.
Mjombake Lucy pia anapambana na saratani ya koo.
Hii koo iko na ugonjwa mpaka hapa, hiyo kansa. Nasikia mwili iko ovyo ovyo, haina nguvu. Nasikia hata kutembea, nasikia hii miguu haiwezi kuenda vizuri. Madaktari walisema hii madawa tunaweka kwa shamba ndio inaharibu sisi kwa mwili.
Miezi 7 baadaye, saratani ya matiti ya mamake Lucy imeenea hadi kwenye ubongo wake. Katika kijiji chicho hicho, Charles Rutere anapambana na ugonjwa wa neva ambao umeharibu mishipa yake.
Hii mikono kushika kitu sisikii, mguu kwenda kama misumari iko kwa miguu. Ikiwa kwa mkono mimi naiona niko naye, lakini kwa mkono wangu haiko.
Tumerejea kijijini Mbaria pamoja na Profesa Zakayo Thaimuta, mtaalamu wa magonjwa. Mnamo Oktoba alipiga kambi hapa akichukua sampuli za damu na mkojo kutoka kwa wakulima hawa, na leo anatoa matokeo ambayo yatathibitisha kile ambacho wengi wameshuku, sumu iliyo ndani yao.
Well,
Profesa Thaimuta hakuchukua sampuli tu, alitengeneza vifaa vya uchunguzi, akakusanya historia ya matibabu, akaandika mifumo ya kazi. Baadhi ya wakulima hawa walifanya kazi katika mashamba yenye dawa nyingi za kuua wadudu kwa miaka 17. Baadhi walifukuzwa kazi, lakini wote wana magonjwa yanayooana.
We said, let's find out how their liver is functioning. Then we went to the kidneys, which is also another major organ. I want to see how the kidney is functioning, and then the heart, And the endocrine system. So the immediate one that we picked was paraquat.
Ila kwa nini paraquat? Hii ni dawa yenye sumu kali lakini inayotumika sana kudhibiti magugu na nyasi duniani kote. Uchunguzi umehusisha na uharibifu wa mapafu, matatizo ya ngozi na ugonjwa wa Parkinson. Kutokana na hili, ilipigwa marufuku nchini Uingereza mwaka 2007, lakini bado inatumika sana nchini Kenya kwa sababu ni ya bei nafuu.
What we are noticing is that all the 70 samples that we collected, they have at least a trace of paraquat.
Madaktari kwa sasa wanachunguza uhusiano kati ya paraquat na Parkinson pamoja na kundi la saratani za damu na utasa wa mapema katika eneo hili, hali kadhalika magonjwa ya figo.
A lady who has worked in a farm for 17 years. She got 3 children while working there. 16 years later, her son, the last born son, developed a problem. And the problem was in the testes. So this child has been seen in Meru Level 5 Hospital and Nanyuki Level 5 Hospital. And a decision was made that the testes be removed. So it might mean then that there was paraquat in the milk that the boy was consuming. And probably other interactions. The mother may have transmitted the paraquat, because how would it be that the child will get the paraquat?
Madaktari waliwapima wafanyakazi wa mashamba ya maua na wakapata paraquat na glyphosate katika mfumo wao wa damu.
So in Naivasha we did test 63 of our clients, and the doctors found that 15 of them had been affected because of the high exposure to specifically glyphosate and paraquat.
Njoroge anasema kwamba Naivasha ni mfano tu wa kinachoendelea kote nchini.
At first, 15 persons suffering from cancer had approached us seeking redress, but now the number has more than doubled over a 2-week period.
Sehemu kubwa ya dawa za kuua wadudu zinazotumika nchini Kenya zimeainishwa kama hatari sana. Takriban asilimia 42 ya dawa za kuua wadudu zinazoagizwa kutoka nje zinaweza kuwa hatari kulingana na uainishaji wa WHO na FAO. Ufisadi miongoni mwa maafisa katika mipaka huruhusu wafanyabiashara wasio waaminifu kuingiza dawa hizi nchini. Tulisafiri hadi Kimana huko Oloitoktok ili kuelewa jinsi magendo yanavyofanya kazi na kwa nini mahitaji hayakomi.
Madawa ya bei ya Kenya yakuwa bei ya juu sana. Hiyo ndio inasababia tunaruka pande ile. Hapa iko 5,000, 6,000. Na kule unapata na shilingi kama 2,500 kwa lita.
Tuna asasi za usalama, tuna asasi ambazo zina access haya madawa jinsi yanavyoweza kudhibitiwa, lakini pia na wale ambao wanafanya kazi hizo, pia naona watu ambao wana ujanja wao. Wale wanataka dawa nyingi, huwa mara nyingi zinaweza kusafirishwa usiku, kwenye zitasafirishwa hata mchana tu kwa njia tofauti tofauti, kwa sababu hata kama zitafungiwa ndani ya vitu zingine hautajua.
Tunakutana na Charles Wambua. Yeye ni mkazi wa Kimana na mtaalamu wa kilimo ambaye alifanya kazi katika makampuni makubwa ya kemikali za kilimo. Yuko hapa kusambaza bidhaa za dawa za kuua wadudu.
Kuna some few companies ambao kuna dawa ambao zitakiwi zitumike kwa mimea kama nyanya ama vitu za kukula, lakini unakuta zina infiltrate, unakuta zinakuja kutumika mashambani, lakini juu ya demand ya soko huku, especially dawa za spider mite, unakuta hiyo dawa imeregistiwa kwa maua, lakini unakuta ina infiltrate, wanakuja wanauza huku kwa mashamba ya nyanya, vitunguu. Lakini sasa hapa tunalima nyanya, inaenda Nairobi, inaenda Kampala, inaenda Kisii, inaenda kila mahali. Kwa hivyo kutrack nini inaweza kuwa inaleta shida kwa kukula si rahisi ujue, maana Si lazima nyanya iandikwe imetoka Kimana ama Loitoktok.
Tunampata mhudumu mnyunyuziaji dawa kijijini. Kwa sasa tunampachika jina Mutua. Tunamtuma kununua dawa ya kuua wadudu kutoka kwa baadhi ya walanguzi. Kabla hajaondoka, tunamtumia pesa kwenye simu yake. Katika biashara hii unahitaji kumjua mtu anayemjua mtu.
Wale distributor wenye wana participate kwa hizo madawa, kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine ni long distance. So akiexport hizo dawa zake anakuwa amefanya hesabu ya nini, ya zile shamba analetea nini madawa.
Hatimaye anafanikiwa na kurudi na Dudumectin, kemikali inayotoka Uganda. Hii ndiyo kemikali wanayotumia wakulima kuua konokono. Kutokana na uzoefu wake wa siku nyingi, Mutua anajua fika athari za kemikali hii.
Kukula ni shida, maji ni shida, tunaambiwa usikunywe maziwa, ukunywe nini? Ukunywe maji. Sasa maji nayo ni shida ingine. Food ni nguri. Sasa ukipulizia hii dawa unaweza kaa hata siku 2 ndo ukule upate appetite ya kukula. Ukikula unatapika, ukikula unatapika.
Lakini baadhi ya hizi husafirishwa vipi kutoka Tanzania na Uganda?
Drama ama jeneza mtu amekufa, inakuta imefungwa na nduthi. Ikifika pale tu ni usiku tu inakuta imetolewa, nduthi inasonga, inakaa hivyo. Sasa asubuhi mnarauka mnaenda kupata nini? Dawa iko lakini haikujagi mchana na haijai kuja mchana.
Kituo cha Haki na Maendeleo ya Mazingira SEJAD kilifanya utafiti unaochunguza matumizi ya athari za dawa za kuua wadudu katika kaunti za Kajiado, Kirinyaga na hata Nakuru. Lengo lilikuwa ni kutambua dawa za kuua wadudu zenye hatari kubwa, kuorodhesha matumizi na mbinu za usimamizi, kutathmini athari za kiafya na kimazingira. Katika kaunti zote tatu, bidhaa 2 kati ya 10 bora zilizotumika zilisajiliwa Tanzania wala sio Kenya, zikiashiria biashara haramu ya kuvuka mipaka. Hizi ni pamoja na Snow Tiger 100C na Dudumectin 5EC. Kati ya bidhaa 527 zilizotumika kati ya kaunti hizo tatu, 167 zilitambuliwa kuwa hatari sana. Kajiado ilikuwa na idadi kubwa zaidi, bidhaa 102 za HHP, ikifuatiwa na Kirinyaga yenye 69 na Nakuru yenye 37. Asilimia 42.9 ya dawa zilizotambuliwa zimeainishwa kama sumu ya uzazi. Hii ina maana kwamba dawa hizi zinaweza kuathiri vibaya viungo vya uzazi na kusababisha sumu kwa watoto. Asilimia 40 nyingine zimeainishwa kama vichocheo vya saratani kwa binadamu. Uchambuzi ulionyesha kuwa 72, yani asilimia 37.5 kati ya viambato 192 vilivyotambuliwa vya dawa za kuua wadudu vilipigwa marufuku katika nchi zingine. Uchambuzi zaidi ulionyesha kuwa 17, yani asilimia 23.6 za viambato hivi vilivyopigwa marufuku bado vilikuwa vikitumika katika maeneo ya utafiti. Dawa za kuua wadudu zilizoripotiwa zilitengenezwa na kampuni 219 tofauti. Watengenezaji watatu wa bidhaa hizi ni Syngenta, Bayer na BASF. Watengenezaji watano kati ya 10 walikuwa na makao yao nchini Uchina, wanne barani Ulaya na mmoja nchini India. Dalili za athari za dawa hizi ni kama vile vipele vya ngozi, maumivu ya kichwa, kichefuchefu, kutapika, kizunguzungu, mate mengi, kuhara, kukosa usingizi, ugumu wa kupumua na kutokwa na jasho kupita kiasi. Magonjwa yaliyoripotiwa zaidi ni saratani, kisukari, ugonjwa wa ini, ugonjwa wa figo na matatizo ya ukuaji. Kaunti ya Kajiado ilirekodi kiwango cha juu zaidi cha watu 166, yaani asilimia 28, ikifuatiwa na Kirinyaga kwa watu 73, yaani asilimia 12.2, na Nakuru kwa watu 9, yaani asilimia 2.9.
We look back like 5 years and collect data from hospitals, from forensic laboratories, from police, in terms of those suicide cases and people who have self-harmed and which type of pesticide did they use. If it is paraquat, if it is, Chlorpyrifos, all these active ingredients that is found to be mostly used for self-harm, then the government can take them out of the market. And hopefully that will reduce deaths, basically because of access. People easily access these products.
Frederick Muchiri ni afisa mkuu mtendaji wa bodi ya bidhaa za kudhibiti wadudu, taasisi iliyoanzishwa mwaka 1985 ili kudhibiti uagizaji, usafirishaji nje, utengenezaji, usambazaji na matumizi ya bidhaa za kudhibiti wadudu.
Between Lungalunga and Namanga here, we have confiscated goods amounting to about 2.5 tons. 2.5 tons. These are goods attempting to get in. You'll also note that because of the farming nature of the community between Loitoktok and Taveta, and most farmers are in Kenya, doing quite a bit of horticultural production, the Agrovet in Tanzania are placed along the borders, targeting the Kenyan farmers.
Kuna tofauti kubwa kati ya aina za dawa za kuua wadudu zinazoingia nchini katika maeneo tofauti ya mpaka. Nyingi zinazopitia Lungalunga zinalenga masoko ya pwani. Kwa kawaida hulenga bidhaa za ndani kama vile kuua mende, kunguni na mbu. Maeneo kati ya Taveta na Loitoktok ni tofauti. Bidhaa zilizopo ni za shughuli za kilimo.
If we know that you are protected in a certain police station, we use officers from different police stations. Even the court, we take you to a different court. Like this one we took, we used police officers from Kisauni, did a raid in Mombasa. Then the court was processed in Shanzu. We avoided the Mombasa court. Why did we do this? He had previously been charged before there. He failed to appear in court. A warrant of arrest was issued. It was never effected. So we decided now, as they look for the other warrant to effect, we start another one and we moved on. So the case is ongoing.
James Mwangi, mwanzilishi wa kituo cha Afrika cha hatua za kuzuia na kurekebisha, amewasilisha ombi katika bunge la kitaifa akitaka udhibiti bora wa tasnia ya kemikali za kilimo. Ombi hili linashughulikia matumizi yasiyo salama ya kemikali za kilimo na udhibiti usiofaa wa dawa za kuua wadudu, ikiwa ni pamoja na kupitiwa kwa kanuni za kemikali, kuondolewa kwa mara moja kemikali za kilimo zilizopigwa marufuku au kutangaza kuwa si salama na EU, Marekani au WHO. Chapisha na usahihishe orodha za kitaifa zilizo wazi za kemikali zilizopigwa marufuku au zilizowekwa vikwazo kila mwaka. Pili, uthibitishaji wa ufuatiliaji, kutekeleza mifumo ya kisasa ya kupambana na bidhaa bandia kama vile misimbo ya QR, ufuatiliaji sajili za kidijitali, imarisha ufuatiliaji wa mipaka na upanue uwezo wa maabara ya vyombo vya udhibiti. Tatu, ushuru wa ulinzi wa wakulima, kuweka kodi ya chini kwenye mauzo ili kufadhili elimu ya ukulima, vifaa vya kujikinga vya bei nafuu na usaidizi wa njia mbadala salama kama vile usimamizi jumuishi wa wadudu.
These chemicals are poisonous. Why do we still have them in our shelves? These leaders in the European Union, they have enacted laws that prohibit sales and distribution of chemical products, poisonous products, to their people. But the same leaders in the European Union are enabling export of poison to Africa. We have ambassadors in Nairobi. Why are you ambassadors in Nairobi, knowing very well that these products that are being sold in Kenya are not consumed in your country? Why are you allowing? What kind of diplomacy is this?
Kisha kuna utekelezaji wa mashirika mbalimbali, kuunda kitengo maalum cha utekelezaji wa ulinzi wa mazao na usalama wa mazingira, yaani PCPB, NEMA, KEPHIS, polisi, serikali za kaunti, kwa ajili ya hatua zilizoratibiwa dhidi ya magendo na kutofuata sheria kwa usaidizi wa mifumo ya kidijitali ya kutoa taarifa za siri.
So KEPHIS, you want to ensure that the food that we are taking to the European Union is clean.
But KEPHIS is not concerned with the food Kenyan people are taking. Our supermarkets are filled with filth, dirty food. Nobody cares. KEPHIS and PCPB, they never monitor what is happening, what is in our supermarket is in our shelves. But KEPHIS, you find them at the airport. You'll find KEPHIS at JKIA. You'll find KEPHIS at Port of Mombasa, where there is the point of entry and exit. But KEPHIS is not concerned with what Kenyans are eating. KEPHIS is concerned with what Europeans are eating.
We need to aggressively or progressively phase them out. That's the key word. We have to progressively. I know the industry doesn't want anything to do with the ban or doesn't want to do anything with the phase out. I mean, they don't want the ban, but they want to phase out, which is a way of prolonging the thing.
Let's go to the end users. We did some community self-surveillance, which is community monitoring. We teach farmers on how to monitor themselves. First, we teach them all the techniques on how to use pesticides, how to protect themselves while they are using pesticides, how to check pesticides that are registered in the country, not to buy pesticides that are not registered, and all these kind of things. And then we show them the side effects of pesticides.
But we need to do massively a lot of awareness, build capacities of our communities, make sure our leaders are put to book. Actually, we need to make sure that they are put to book. And we make sure that we run away from corporations, because the corporations come with a lot of money, confuse people, etc. Because for them, they have to sell.
Nicholas Wambua, NTV.